Mkurugenzi ametoa maelezo kuhusiana na utaratibu wa vikundi mlezi, na tumewaunganisha vikundi. Kuna vikundi ambavyo vimekuwa na wamepiga hatua, lakini vile vile wakati natembelea hizi bidhaa nimeona bado kuna wajasiriamali ambao ndio wanaanza. Wakina mama wa Mpanda, tushirikiane, tushikane mkono, tusiwe wachoyo wa ujuzi, ili wale wanaoanza wachanga wajifunze kutoka kwenu. Tukifanikiwa wote, ndio Mpanda imefanikiwa, ndio Katavi imefanikiwa, na ndio Tanzania imefanikiwa. Kwa hiyo programu hii ni nzuri. Niwaombe wale ambao tumewapa visenti vidogo, zile fedha sio za kwenda kununua sasa madera, kwenda kununua kanga au za kwenda kucheza ngoma. Zile ni mbegu za kutuhakikisha sasa na sisi tunaanza safari ya kuanza kutoa bidhaa za ubora. Naamini tutakaporudi tena tutakuta zile fedha zimezaa na zimenufaisha hivyo vikundi. Sasa mimi nimefanya jambo moja la makusudi, wengine mlikuwa mnielewi. Nimeamua kuwanunulia baadhi ya viongozi pamoja na wewe mstahiki meya baadhi ya products za hawa wajasiriamali, ili na nyinyi muende mkazitest na nyingine muwekeze ofisini kwenu. Wanapokuja wageni wengine kama sisi, tuone bidhaa za Mpanda na Katavi ndani ya ofisi zenu. Wema huanzia nyumbani. Na sisi Kiingereza wanasema charity begins at home. Huwezi kwenda kumtendea wema jirani kama wewe mwenyewe hujajitendea. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi, tunaposema Tanzania ya viwanda ndio hii hapa. Tumetembelea viwanda vya chaki, wako vijana, sio kiwanda hicho.
Kiwanda.
Kuna kina mama wanatengeneza masweta, sio viwanda hivyo.
Kiwanda.
Kuna kina mama wanatengeneza waini, si kiwanda hicho.
Kiwanda.
Sabuni, si kiwanda hicho.
Kiwanda.
Sasa tunaposema tafsiri ya kiwanda maana yake nini? Wenzetu wanapoongelea viwanda ni pamoja na viwanda hivi vidogo vidogo. Kwa hiyo alipokuwa anaongea waziri wa TAMISEMI akasema kila mkoa ihakikishe kwamba ina viwanda 100. Kuna watu walikuwa na meza.
Kweli kabisa.
Wakifikiria dhana ya viwanda ni uwekezaji wa mabilioni. Mimi naamini ndani ya mwaka huu mkijipanga vizuri kama wilaya, ile dhana ya viwanda 100 vidogo vidogo mnaweza mkaitimiza, na linawezekana. Leo tumepita katika maeneo machache tu, tumeweza kuona baadhi ya uzalishaji. Na nyinyi niwaambie siri tu ndugu zangu, kaeni mjipange vizuri Mpanda, hiyo 100 mnaweza. Na nyinyi wakubwa pale ofisini kwenu, wekeni bidhaa 100 zinazozalishwa Mpanda, ili wakubwa akija akasema Katavi mmefanya nini, mnaonyesha kwamba bidhaa hii ni ya Katavi, bidhaa hii ni ya Katavi, bidhaa hii ni ya Katavi, 100. Hilo ndio kazi rahisi, msifikiri kwamba ni mambo magumu sana, lakini kubwa la msingi ni waombe sana viongozi, tutengeneze mazingira wezeshi kwa wajasiriamali hao, tuwatengenezee mazingira wezeshi, tuwaandalie maonyesho ya bidhaa zao ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, tuwashirikishe wajasiriamali hao katika maonyesho nje ya mkoa, kwa sababu ni fursa ya wajasiriamali hao kujitangaza, lakini ni fursa ya kuitangaza Mpanda na Katavi, kwa sababu haya ndio majukumu ya msingi ambayo sisi tunayo. Bahati nzuri mstahiki meya upo, naomba tulifanye kazi ya kuwatengenezea mazingira wezeshi, kwa maana wataalamu kuwapatia elimu, watu wa SIDO kutengeneza mazingira wezeshi, watu wangu wa TFDA kuwatembelea mara kwa mara, lakini pili kuwekea utaratibu wa jengo. Najua mkoa wenu bado ni mpya, mweke utaratibu wa kuwatafutia mahali ambapo wajasiriamali hao wanaweza kukutana.
Na kufanya uzalishaji wa bidhaa zao. Si wote ambao wanaweza kumudu kununua majengo ama kukodisha majengo, lakini sisi wajibu wetu serikali kuwatengenezea mazingira wezeshi waweze kufanya hizo shughuli.